Good evening, gentlemen and lady and gentlemen. Habari zenu? Ladies.
Shukran sana.
Habari? Hello, how are you, madam? Habari yako?
Salama sana.
Hello, how are you, sir? Habari yako? Jambo.
Sijambo. Salama sana, mzima.
How are you? Very good. Habari?
Fiti sana. Hai.
Kwa salama.
Kabisa.
Hey, how are you, sir?
Habari, Sam? You're well?
Yes, I'm all right.
Very good.
Thank you.
Yes. Karibuni sana.
Asante sana.
Ehe.
Tumekungojea sana.
Mumeningojea, I thought we agreed. Eh? Ama from the other time when we met.
Yes. It's been a while.
Yes. Mimi ndio nimekuwa nikiwangojea.
Okay.
Leo tumefika.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Very good. Yes, good people.
Yes. We'll be speaking in a few minutes.
Okay.
Maybe in the next 10 or so.
Okay.
Yeah.
Very good. Very good. Uh-huh.
But you're keeping well?
I'm keeping well.
Yeah.
Yes.
So much work to do.
Kabisa. Kibarua mingi lakini ndio hali.
Yeah.
Eh.
Yes.
It's important. Watu wafanye kazi.
Kabisa lazima tufanye bidii.
Mm.
Lakini sasa inaonekana Christmas gear imeanza naona watu kidogo napiga mtu fulani imeenda.
Oh yes. It's slowing down.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Okay, very good.
It's okay.
Habari ya kibarua yenu?
Tunakazana.
Tunang'ang'ana, eh?
Sana sana. Tunang'ang'ana.
Nachapa kazi.
Yes.
Mm.
Kila mtu ang'ang'ane. Yeah.
Yako inakupelekaje?
Mimi nasukuma kusukuma.
Vizuri.
Kibarua iko ngumu lakini unajua niliwaambia wakati ule mwingine Waswahili wanasema mwiba wa kujidunga hauambiwi pole.
Hauambiwi pole. Mm.
Kwa sababu ndio kutafuta ulitafuta, si ndio? So lazima ning'ang'ane naye.
Na wanasema pia ndovu hashindwi na pembe zake.
Ama ngamia hashindwi na nundu yake.
Na nundu yake.
Basi hiyo ndio maneno.
You have a new notebook.
Niko na notebook. Si naona hata wewe umebeba.
No, mine is the same.
Mtu amejipanga na notebook.
Yenye tuliongea 4th of January, I still have it.
Yangu inajaa haraka.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, hapo ni moja kwa moja kutoka ikulu ya jiji la Nairobi, ambapo ni katika hali ya maandalizi tu, Rais William Ruto hapo akikutana na wanahabari kutoka mashirika mbalimbali humu nchini, na bila shaka muda wote kutoka sasa watakuwa na kile kikao maalum, wawe vile vile na mazungumzo, majadiliano kuhusiana na baadhi ya masuala ibuka humu nchini. Kumbuka mtazamaji, ni wakati ambapo taifa hili limekuwa likisongwa sana sana Wakenya wengi na hali ngumu ya maisha, na hivyo basi ni mojawapo yale maswala ambayo huenda atakuwa yanajitokeza, ambapo mwaka nao ndio huu umetamatika. Haya basi, sijui rais ana yapi ya kusema kwangu mimi na wewe msimu huu wa sikukuu. Karibu mtazamaji, hizi ni taarifa za KTN leo weekend, Jumapili ya leo tarehe 17 mwezi Disemba mwaka 2023. Nataka moja kwa moja.